Yani in short, ushauri na comment yangu kwamba ili benchi la ufundi lilokuwepo hapa lote lote liondoke, afu lije jipya. Yani asiwepo Matola. Kama Matola ameshindwa tayari, leo ametuonyesha ameshindwa. Kwa sababu gani? Makocha zaidi ya 8 wamepita Matola akiwepo msaidizi. Au makocha watakuja hapa watauliza, je, katika hao makocha Matola yupo kwa muda gani? Kwa muda huo. Kwa maana timu ilifeli. Kama timu ilifeli, yeye atamshauri nini? Hana cha kumshauri. Ina maana asiwepo pale ili kutoa na maneno maneno, aondolewe Matola na benchi lake la ufundi na watu wake, lije kocha mpya na benchi lake la ufundi. Haijalishi kocha atakuwa Msauzi, atakuwa Mwafrika, atakuwa mzungu, atakuwa Marekani, atakuwa Mwarabu, atakuwa nani, lakini aje kocha mpya na benchi lake la ufundi kama wanavyofanya wenzetu, kwamba Matola inatosha, pumzika sasa. Kama mtu alikuwa anaona mpira leo, hakuna mbinu yoyote,
Lakini shida ilikuwa nini? Manake kama Simba ametengeneza chance nyingi sana, hasa kipindi cha kwanza zimekula posti nyingi.
hakuna chance iliyotengeneza zile ni mchezaji binafsi. Yaani kuna mbinu za mwalimu na kuna mtu anajitoa kama mchezaji binafsi. Zile Mpanzu alianza kukokota, kapunguza, kapiga, umeelewa, mbili, lakini hakuna, hatuoni timu ikiwa inatoka nyuma muda wote.
Kwa hiyo Simba ilicheza kwa uwezo binafsi.
Timu inarudisha mipira nyuma kwa golikipa muda wote.